Guys, habari za sasa hivi ni kuwa Cartoon Comedian, ule dem ambaye alikuwa ameolewa na Mnigeria. In fact alikuwa hadi amebadilisha jina na akapelekwa Nigeria, place inajulikana kama Enugu, Nigeria, Enugu, Enugu kama Nugu. Ameweza kutupiwa vitu zake za nyumba nje, akaambiwa it's a go. Hii ni story ambayo nimeweza kupata sasa hivi. I have confirmed it. Thenashara dakika 10, that is 28th March on Saturday. So watu wangu wa power, Cartoon Comedian is now officially divorced. Kumbuka alikuwa amebadilisha jina yake ya usanii akajiita Vanessa Akinyi Omondi. Unaolewa na Mnigeria na kutoa hapa na kupeleka maisha ya juu, kumbe anataka kukutumia. Huyo Mnigeria ameenda to an extent hadi amepanga venye ataachilia video chafu za Cartoon Comedian. Wa Kenya, this is the time to come out together, support our own people because we cannot allow this to happen. Sasa Cartoon Comedian unaweza pata hata ameingia depression because of this particular story imetokelezea. So I have to tell you this, go out there, support Cartoon Comedian because she needs our support. Kuna story nitawaambia hapa which is quite heartbreaking. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK ama ukipenda Eve Media Kenya. Siku zote naambianga udaku haitaki uzembe, so make sure to like, subscribe and share because leo uhondo iko. So this is what happened. Cartoon Comedian alikuwa an upcoming best content creator of our lifetime. In fact aliendanga interview moja wakiwa na Jalango. Jalango akauliza Cartoon, "What do you need to make the magic happen?" Cartoon Comedian aliweza kujibu Jalango akamwambia, "I only need a camera and I need the attention of Kenyans. Hiyo ingine niachie, kazi nitapiga." So one of the followers wa Jalango TV aliweza kujitolea akanunulia Cartoon camera and Kenyans came together to support their own, kama kawaida venye tunafanyanga. Rudri, wacha ni wa interrupt kidogo because I have an urgent news. Nimeweza kuambiwa Carol Kim ameweza kurudi kwa Karangu. For those who are not following us live, mko na kashida because kuna kitu niliwaambia pale on Facebook jana. Carol Kim ni bibi ya Karangu, naye alikuwa ametoka kwake, akasema hii marriage mi sikai, siwezi vumilia because Karangu huku anaitisha mtoto na yeye Carol Kim hataki. So alikuwa ameiondokea, alikuwa ameirushia mikono, anasema ah, ndigo ikara, wacha hii mapenzi namo maikare mapenzi ye mapenzi maikare ma nogo makae na huko akaenda. So Triza akaandika pale kwa Facebook akasema, "Hey, watu wangu tulieni, kale kamuchai kakutoka huko Huratete kabiti mchawi kameondokea, kameona hakawezani." Immediately alisikia hivyo, amerudi leo asubuhi and hizi ni urgent news ambazo lazima niwaconfirmie hapa hapa because sirudi hapo. Tuendelee on our own story. Cartoon Comedian akarise to power, akakuwa the biggest content creator of the time. In fact walikuwa wanafanya skits na akina Mamito, akina King Kalara, yani alikuwa amerise to that particular level until akampatana na Mnigeria hapa. Si mnajua hapa Kilimani, Roysambu, ukitembea tembea huwezi kosa Mnigeria. Akapatana na Mnigeria mmoja, Mnigeria ambao watu wanasemanga ai, huyu alikuwa mweusi ajabu, lakini hata si shida kuwa mweusi. Huyo Mnigeria siku zote tulimuona kwa video ama kwa picha alikuwa amekasirika, nikawa wale watu wanakulia, nikawa wale watu wako Iragoro wanasikia mbaya, ako serious like Yani alikuwa anasikia mbaya. That is the thing. Another thing, huu Mnigeria watu hawakuwa wanajua ni kazi gani anafanya.
Hata the Nigerian fraternity in Kenya hawakuwa wanaelewa, na huyu Mnigeria mwenzetu anafanya job wapi? So Cartoon Comedian ameweza kukuja on air, na ukumbuke pia hii ni baada ya kupigwa pressure na Wakenya, because Wakenya walikuwa wanasema, ai, kale kadem ketu kalikuwa kanaitwa Cartoon Comedian kalikuwa kazuri, but since kajoin ile side ya Mnigeria, sijui kamekula life, kalikuwa kanatokelezea na mawigs, manguo, sijui kanajifanya Cardi B. Let me tell you, Wakenya huwanga wanakupendea chenye uko. It doesn't matter. You have to know that. Wakenya hawakuwa wanapenda Cartoon Comedian for that particular lifestyle, ati ya kibombea anajifanya Cardi B, anaongea na mapua ati you girls, I am a new talent, I am doing this. Hizo hawakuwa wanataka because walikuwa wanasema, ah, hiyo ni ufala. Wakenya walitokelezea wakasema, we do not want that side of Cartoon Comedian. The side that we want ni the clean comedy, the genius in that particular lady. Yeye alikuwa ameanza kutoa ngoma zinaitangwa hip hop, zile za kufunga masikio, ati you look like a Tom King, your father died, is an os on on, unakunia kukunia, is this you? Yani Wakenya hawatakangi hizo manini, wanaona ni za ufala. By the way, ni ukweli ni za ufala. Unaongea makizungu nyingi ya kusaidia nani? Wakwende huko. And that's why I keep on telling you. So the information I'm giving you, I'm coming light from Nigeria, so I know what I'm talking about. So watu wangu wa Kenya, I hope huko energy iko poa, bado mnajifeel mko top top. Kuna watu pia hapa wananiambia tengeneza quality ya video za YouTube siku hizi umeangusha. Okay, I know why. Huku bado huku mambo na internet huku unajua ni place ya Airtel. Najua huko Kenya Airtel inakaanga kaa ni kitu ovyo ovyo, but let me tell you, in Nigeria or West Africa in general, huku network yenye ni best, yani Safaricom ya huku ni Airtel. That venye nilikuwa nadhania Airtel ni ya Wakenya, kumbe hii si kampuni hata ya Wakenya, ilianzia huku West Africa, bado imeletwa huku na Arabs. I have to say it. So jambo ambalo limeshtua watu wengi ni venye Cartoon ameweza kufungia beshte yake, akamwambia, because beshte yake is a big wing, sitamtaja jina. Beshte yake sana ni yeye ametupatia information akatuonyesha hadi video Cartoon venye nguo zake zilitupwa nje, akaambiwa go to your angry Kenyans, sijui ati sijui anakanga ashawo. Ashawo ni nini? Si ashawo ni poko. Wait. Yaani huyo Mnigeria ameita mademu wa Kenya ni ashawo. Ashawo ni mapoko, mjue hivyo. Ukiitwa ashawo we ni poko. Poko for hire. Sitawajibu kila kitu. Tukaonyeshwa hizo video akitelemshwa hizo manguo chini. Ilikuwa bad, ilikuwa inakaa mbaya to an extent nijiulize guy. So mbona wanakafanyia hivi? Ni madharau ama ni wametuzoea? Hii si poa. So Cartoon Comedian ni dem mjanja because amelelewa ghetto na maybe alishawaambiwa na wazazi wako. Kukileta noma na huyu mforeigner uko na yeye hapa mumeoana, ikileta noma wewe toka teke, because wa Nigeria wanakuanga na kasumba ya kutumia voodoo kukuchanganya akili. Voodoo ni uchawi. Nataka mshike hiyo juu tutakuwa tukitumia hiyo terminology sana. Voodoo ni uchawi. So hawa Nigeria wamekuwa wakitumia voodoo sana, wanaweza kufunga nayo udhanie uishi kumtumikia, kumbe ulikorogwa akili ikarogwa, but wewe huwezi elewa hiyo ni story, huwezi shikanisha because wewe uko na kuanga zile za like yo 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 that particular guy who You get it? You get it? Kama if you don't get it, forget about it. That is the thing. Another thing lazima niongeze hapa. Wa Nigeria, wachaneni na wao. Wanakupachika mimba ni the same. Anyway, relations siku hizi wacha tuseme ni mbaya, but chenye nimekuja kulearn, wachaneni na wa Nigeria. Niko na celebrity wawili najua wameolewa na Mnigeria, but marriage yao imefail. Wa kwanza ni Cartoon Comedian, huyo mwingine ni Kamene Goro. Hata hao wanasema the same same thing. Mnigeria kwanza mkiwa kwa ndoa anakugongea venye anataka. Mnaweza kuja hapa mwanze kulalamika mseme kugongea si kitu ya sijui ya nini. Oh, it should not. It is up to you, but sasa umesikia Cartoon Comedian nguo zake zilirishwa nje, akaona hii sina otherwise, akachukua mtoto akatoka teke. Akajua hapa ni kubaya, ni kuanza life, na hapo ndipo aliweza kurelease hii audio. Wacha niwachezee. Sikiza hapa.
Hi family. Hapa ni free space, niseme kitu na msini judge. Inani affect. Ndio kurudi streets kwa mpigo. Hello hello. Au ni masingle mama wanani welcome. Guys, niko na tea this 30th by 6 p.m. Niko na chai moto, kujeni tukunywe. Kujeni tujifunze kutega, unatega vibaya, hii ni Nairobi auntie. Kuja tujifunze kutega. Subscribe. See you.
So huyo ni Vanessa Akinyi ama ukipenda Cartoon Comedian, amesema on 30th hii mwezi atakuwa akiangusha chai, but watu wangu wa power nishawapatia exclusive, hivyo ndivyo kuko, ashatemwa kama jaba. Wengine amesema ametemwa kama jaba ya jana. I get it, but kusema tu ukweli amekuwa akikapitia. Plus kitu ingine, unajua kulea mtoto sio easy, sio easy. Bado wangehitaji break kiasi from comedy, from doing skits, na ameweza kumake it. But hii ni kaa kuambia watu I'm back in the industry. Na naona watu pale kwenye comment section wanasema mwambie arudishe jina yake ya cartoon, that is where the brand is. I remember akisema my marriage is important that content creation than content creation. Thanks to Oga from Enugu, Cartoon is back. Mnakuanga na mbaya mbaya. Ai, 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 hii nao umemwingilia cha kabisa. Hapana, we should not continue in that particular manner. Unafahamu, cheza chini. Hapo hajambia. Hey, Abdi mi hapo hujamwambia poa. Hey, ati I remember akisema my marriage is important than content creation. Sasa ndio amerealize. Hey, mnakuanga na za ovyo ovyo. Ati thanks to Oga from Enugu, Cartoon is back. Nyinyi hamtawaiona heaven. Hapana. Hey. We, ukiona venye amejihambo amerudi kwa industry yenyewe utakuja kuelewa venye mambo yuko huku nje, si mchezo. Hiyo si mchezo. But I like the new version of Cartoon Comedian tu kusema ukweli, because unajuanga kitu moja, mtu akifail in some of these ways, ukicome back huanga unarudi na that energy ingine mwenda. So maybe we are expecting content after content after content from this particular baby girl. Wacha nione kaa kuna another video because so listen to this particular conversation, this will help you.
Nizaitwa tajiri na coins za 2 million kwa home bank. Esther kutoka Dhome Primary School, ulikuwa unanidharau.
Ni mbaya. Na kuna mtu nakumbuka akisema, "Cartoon Comedian, kwa kina ndoa kuko aje?" Na yeye Cartoon Comedian akakijibu na kiburi, na hivi ndivyo alijibu: "Wacha mimi ni enjoy marriage yangu, nyinyi kama mko single, kaeni tu huko mukigongwa na baridi." My guys, I don't know niseme ama nisiseme. Should I say it right now? Should I say it tomorrow? Or niache tu venye tu iko? So mimi na choose kuiacha tu venye iko. Sitaki kuongeza chumvi, sitaki kutoatoa, but it is the way it is. See you in the next episode. My good name is Tony.